Naam. Karibu mtazamaji, tuendelee na makala ya Sema na Citizen ambapo sasa tumeingia katika ile mada yetu kuu ya leo ambapo tunazungumzia kuhusu umuhimu wa Kiswahili humu nchini, ambapo leo hii nitakuwa na wageni wa kadhaa wa kadhaa. Ninaye hapa Robert Wanyoike ama aka Robi Filosomani ambaye ni msanii wa Akiba Maneno, karibu sana.
Shukuru.
Ninaye hapa Almasi Ndangili ambaye ni mwandishi wa vitabu na pia anatoka maktaba ya kitaifa, karibu sana. Na pia pale naye Timothy Mahea ambaye yeye ni mkuu wa masoko katika maktaba ya kitaifa hapa Nairobi ama humu nchini, karibuni sana. Na pia ninao manju kadhaa ambao wataghani mashairi hapo baadaye. Wako upande ule mwingine wa studio, mtawaona hapo baadaye. Yote haya ni katika maadhimisho ya tamasha la Kiswahili. Tamasha ni la kumi na ni la ngapi?
Awamu ya tatu.
Ni awamu ya tatu ya tamasha la Kiswahili ambalo linaandaliwa na Kenya National Library Services ama huduma ya maktaba humu nchini, na litafanyika mwishoni mwa juma hili. Tutazungumza hayo mengi, lakini zaidi ni umuhimu wa swala la Kiswahili. Kwa nini kwanza tuje kwa Robert, Timothy, tuje kwako. Kwa nini mmeamua kuandaa tamasha la Kiswahili?
Haya, tumeamua ni vizuri tujaribu kutunza lugha yetu ya Kiswahili. Tumetazama na tukaona ya kwamba hii lugha matumizi yake yanaenda yakipungua, na tungetaka kuidumisha kama lugha yetu ya taifa, na ili tuweze kuipa nguvu katika mawasiliano na watu pia hapa nchini wawe wanajivunia hiyo lugha. Asante.
Namna hii ni mara ya tatu Almasi mnaandaa tamasha la Kiswahili.
Naam.
Mafanikio yake yakoje hadi kufikia sasa?
Kikweli Swale, tumekuwa na mafanikio makubwa haswa katika taifa kuitikia na kujiwasilisha kutoka mashule, shule za msingi, shule za upili pamoja na vyuo vikuu. Na vile vile ukiangalia tumepata wadhamini wengi ambao ni pamoja na Citizen, makampuni mengine ya teknolojia ambayo yamekuja kutusaidia. Kwa hivyo imeonyesha ni kwamba tumekuwa na mafanikio na kila mtu ameona kiukweli Kiswahili ni mfumo ambao unasaidia mawasiliano ambayo ni mawasiliano yanahitajika katika biashara na katika kila sekta tu. Na vile vile tumekuja na kauli tofauti tofauti ambazo tumekuwa tukizijadili. Kwa mfano, kauli ya mwaka huu itakuwa Kiswahili na teknolojia. Teknolojia ndio inaendesha dunia sasa hivi, na vile vile Kiswahili ni mfumo wa mawasiliano. Kwa hivyo tunaangalia watu na nafikiri watu wameitikia sana na kumekuwa na mafanikio makubwa.
Filosomani, wewe unaingia vipi hapa katika tamasha la Kiswahili?
Mi naingia hapa kama msanii wa mashairi ya maneno akiba, yani spoken word, ambao ni tasnia ambayo haijakuweko kwa sana, ambayo sasa tunajaribu kuingiza na kuingiza kuhakikisha kwamba inaweza kuoana na lugha tofauti tofauti, zikiwemo pia lugha za kikwetu kama Kikuyu, Kikamba, pia lugha za kigeni Kiingereza. Lakini hapa nahusika kuhakikisha kwamba maneno akiba, yani spoken word, yameoana kwa njia iliyo sahihi na teknolojia kulingana na jinsi tamasha na miundo yake.
Naam.
Na Timothy, mwaka huu mmepata ama mwaliko ambao mmetoa kwa watu kuweza kufika kwenye tamasha ukilinganisha na mwaka jana, hali ikoje? Na
Mwaka huu tumealika watu wengi na tunatarajia kuwa na wahudhuria kama 800 hadi 1000, na pia tumealika wahusika katika hii lugha ya Kiswahili kutoka sekta ya kuelimisha na pia wataalam ambao wako kwa lugha ya Kiswahili wamechapisha vitabu vingi ambavyo wengi wetu tumevisoma, na tunatarajia ya kwamba wale ambao watahudhuria watapata nafsi nzuri ya kuelimika zaidi na pia kutumbuika.
Ni Almasi, ni vyuo vya aina gani ambavyo ama ni vyuo vingapi ambavyo mmeweza kualika? Mbali na kwamba Timothy anasema zaidi ya washiriki 800 hadi 1000
Tukiangalia vyuo vikuu, tukianzia na shule za upili tuna zaidi ya shule 30 ambazo tumealika, na vile vile vyuo vikuu tuna zaidi ya 10 vyuo vikuu ambavyo tumealika pamoja na kina USIU, University of Nairobi pamoja na KU TV, na vile vile wananchi kwa jumla, wapenzi wa Kiswahili wakiwemo wataalam ambao kiukweli walikuwa wanakipenda Kiswahili na ambao wanakienzi kama lugha ya taifa. Kwa hivyo wote wamealikwa na kila mtu amealikwa kuja na kuhudhuria tamasha.
Sawa sawa, mtazamaji, tutazungumza kuhusu mada yetu hiyo hapo baadaye, lakini sasa tuelekee katika kaunti nambari 03 ambayo huko ni kaunti ya Kilifi. Tunaambiwa wakazi wa Malindi kwa jumla sasa wanataka mahakama na bunge kukoma kutumia lugha ya Kiingereza kwa wingi ili kuhakikisha haki ya kikatiba kwa kila Mkenya. Wanadai Wakenya wengi hupoteza haki hasa mahakamani kwa misingi kuwa majaji na mahakimu hutumia lugha ya Kiingereza kuliko Kiswahili. Kwa mengi zaidi tunaungana na mwandishi wetu Wanje Zomolo aweze kutupasha zaidi.
Ya uchukuzi wanasema kwamba ipo haja ya serikali kutilia maanani zaidi lugha hii ya Kiswahili ama kuienzi lugha hii ya Kiswahili kwa kuwa ina umuhimu mkubwa katika taifa hili la Kenya na bara la Afrika kwa ujumla.
Sisi wenyewe tunao kwamba tunadai kwamba sisi wa pwani ndio wenye Kiswahili. Mbunge wetu kule bunge akizungumza Kiswahili twamkejeli.
Je, kwa nini tusitenge hata kama ni shule kutengwe siku ambao kama Jumatatu na Jumanne, basi hiyo ni siku ya kuzungumza Kiswahili. Ikifika Jumatano, Alhamisi na Ijumaa tuzungumze Kizungu.
Kwa hivi sasa basi, baadhi yao wanasisitiza kwamba wengi wao ama wengi wa wananchi hukosa haki ama hukosa haki zao za kikatiba wanapozuru mahakama na hata wanapofuatilia yale ama wanapofuatilia mijadala katika bunge la kitaifa kutokana na kile wanachokitaja kama kutumika kwa wingi kwa lugha ya Kiingereza kuliko ile ya Kiswahili, licha kwamba lugha ya Kiswahili pia iliweza kupitishwa kama lugha ya taifa hapa nchini Kenya.
Mtu muona mtoto wake tu ameshtakiwa na amekwenda kusikiza pale, lakini akiondoka pale hajui kilichoendelea. Sasa hakupata ile haki yake, maanake mpaka baadaye apate mtu amuelezee kwa nini isizungumzwe Kiswahili tu ikawa kila mtu ataelewa.
Kutoka hapa Malindi basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kutokea katika kaunti hii ya Kilifi. Kwako.
Na Zomolo Wanje kutoka kaunti nambari 003 kaunti ya Kilifi, kuhusu wakizungumza na wenyeji hapo kuhusu umuhimu wa Kiswahili, wanataka mahakamani wawe wanazungumza lugha ya Kiswahili. Tukirejea labda hapa studioni, lugha ya Kiswahili ni lugha ya kitaifa wanasema, na ipo kwenye katiba na inaruhusiwa hata katika bunge, wabunge wazungumze lugha zote mbili, lakini mkazi mmoja anasema ukizungumza Kiswahili huwa watu wanakudharau, wanakuona labda hujasoma, wewe mbunge hujazungumza, hujachangia mada kwa lugha ya Kiingereza. Labda mna maoni gani?
Labda nikianzia ni kwamba watu wanafaa kujiheshimu, kwa sababu tukikosa kuzungumza Kiswahili tunaonyesha tunakosa ile identity. Kwa mfano hata ikiwa ni Waingereza wanatumia kwa mwanzo lugha yao, Wachina vile vile wanajaribu kuiuza lugha yao tuitumie hapa Kenya. Kwa hivyo tukizungumza Kiswahili tunaonyesha kwamba ni watu ambao tunajidhamini na ni watu ambao tunajiamini, na vile vile tutapata kuheshimika na mpaka na watu wengine. Kwa hivyo huo ndio maoni yangu.
Filosoma, naam, Timothy.
Na pia ukiangalia ni muhimu tutunze lugha ambayo inaweza unganisha Wakenya wote. Sisi tumetoka kutoka maeneo fulani, tuwazungumza lugha tofauti, lakini ni vizuri tuwe na lugha ambayo sisi wote inatuunganisha pamoja. Tukiangalia pia majirani wetu kutoka Tanzania na pia Uganda, pia wao ambao wako na lugha ambayo inaunganisha nchi nzima. So tungetaka kuhimiza ya kwamba wacha pia sisi Tukuze Kiswahili ili kikuje kukubalika na pia katika serikali iwe imekubalika. Kwa wakati huu ukaenda hata ukiwa na jambo lolote kuripoti katika police station, wapewa document inaitwa abstract. Yule mtu aliye kule Kiingereza tupu, mwenye amepewa hata haelewi nini kimeandikwa.
Imeandikwa Kiingereza.
Sasa kunakuwa na kasoro kidogo. Yep.
Naam, Robin.
Mi nadhani ikiwa tutakifanya Kiswahili kikubalike na kiweze kutumika, ni kwamba misingi, tuunde misingi dhabiti ya kufanya kwamba Mswahili ama mwenye kutaka kuzungumza Kiswahili anajihisi kwamba lugha ambayo mimi naizungumza ni lugha yenye fahari. Kwa mfano ukiangalia Afrika Kusini wamesema kwamba wataka kukileta Kiswahili kwenye mtaala wao wa elimu. Ukiangalia mataifa mengi ya Afrika yanaanza kukubali Kiswahili kama alivyosema Ndangili hapa, ni kwamba Uchina, Uingereza wameanza kusoma Kiswahili. Kwa hiyo sisi kama Wakenya, kama jirani zetu wa Tanzania, tupandishe hadhi ya Kiswahili ili mwenye kukizungumza ahisi kwamba enyewe mimi nazungumza lugha ambayo iko na hadhi, nazungumza lugha ambayo inaweza ikanifikisha mahali, lugha ambayo inaweza kuniajiri, lugha ambayo inaweza ikanipatia taaluma.
Unajivunia naye yani.
Kwa hiyo misingi iwekwe dhabiti, alafu pia kisukumwe, na pia kusukuma kwake unaona kusukuma kwenye namna kama hizi za kuunda tamasha la Kiswahili ambapo wasanii wanajitokeza, waandishi kadha wa kadha wanakuja wanazungumza na wanafunzi na nini na nini. Hiyo ndio itapelekea Kiswahili kuweza kumea. Yeah.
Naomba swali niongeze moja. Vile vile kuonesha fursa ambazo zipo katika Kiswahili ni muhimu sana, kwa sababu vile vile unataka utasukuma lugha ambayo inajisukuma kiukweli. Kwa hivyo tukiunganisha Kiswahili na teknolojia, ni vipi Kiswahili kinahusiana na teknolojia, ni vipi Kiswahili kinahusika katika makampuni, ni vipi Kiswahili kitahitajika katika serikali na kila mahali. Ndio tukikisukuma kiwe ni lugha ambayo ina thamana ambayo inahitajika.
Na ikiwezekana wakati tunazungumza Kiswahili ama tumeandika jambo lolote kwa Kiswahili, inawezekana kwamba Kizungu au lugha ingine ije baada ya Kiswahili, kuonyesha kwamba sisi ni Waafrika, sisi ni Wakenya na lugha yetu nambari moja wache iwe Kiswahili ili lugha zingine zifuate.
Zifuate naam.
Yeah.
Asante. Moja kwa moja tunaelekea katika kaunti nambari 019. Hii ni kaunti ya Nyeri, kwake Martin Munene aweze kuchangia mada ya leo kuhusu umuhimu wa Kiswahili. Naam.
Naam, na katika kaunti ya Nyeri watu waweze kuchangia tu kwa mada hii ya leo. Wajua Kiswahili katika eneo hili la kati kidogo saa zingine inapiga watu chenga, na tuweze tu kuzungumza na baadhi ya vijana tuweze kujua wao wanaona nafasi ya Kiswahili hapa nchini ni gani. Na tuanze tu, tuende hapa nyuma, tuanze na kijana huyu. Nataka uniambie unaitwa nani na unieleze wewe nafasi ya Kiswahili unaiona vipi na umuhimu au la.
Aya, kwa majina ni Wallace Kariti. In my opinion, I think Kiswahili is an important language because it enables in enhancing interactions with
Unaweza jaribu kuzungumza kwa Kiswahili?
Okay, inahamasisha kuingiliana na watu, wale Waswahili kama wale watu pale Mombasani. Tena ukiwa ule mtembezi ukienda pale Tanzania utaelewana nao vizuri. Ndio.
Unaona Kiswahili kinafaa kitunzwe, kiendelee kuwa kama somo katika shule ama namna gani?
Kitunzwe, kiendelee, watu waendelee kusoma Kiswahili.
Naam. Sawa sawa. Tuweze kuzungumza tu na mwingine hapa tusikie yeye ana yapi ya kusema. Nataka uniambie unaitwa nani na utueleze wewe kwa maoni yako nafasi.
Kwa majina naitwa Sylvia Wachira. Kiswahili, lugha ya Kiswahili hapa nchini inafaa itunzwe kwa ukali kwa sababu kama kule shuleni watoto wengi wanaenda pale shuleni wanapata kama ni vigumu kuzungumza, so inaweza kuwa na maana anziwe pale nyumbani na wazazi wake kuzungumziwa Kiswahili, ndio akienda pale shuleni isikuwe vigumu kwa walimu kuwafunza, so inaweza ikuwe Ina maana kwa watu wengi.
Na labda tu kwa kifupi, kuna watu ambao wanasema, unasema ianzie pale nyumbani. Kuna watu wanasema ikianza nyumbani basi itakuwa tamaduni za watu wanasahau. Kwa mfano wa Kikuyu, wengine ambao hawazungumzi Kiswahili kama lugha ya mama, itakuwa ni kama wameacha mila. Utasemaje kwa hiyo?
Nitasema kwamba hata kama wakienda pale nyumbani unazungumza Kiswahili, at the same time unazungumza ile lugha ya mama, ndio mtoto aweze kuelewa utamaduni wa jamii fulani, ama aweze kuenzi ile lugha akiwa pale nyumbani, ndio iwapo anaenda shuleni isikuwe vigumu kuelewa ile lugha.
Haya, huyo tu ni mmoja. Tuweze tu kuzungumza na mwingine hapa, tuweze kujua yeye maoni yake kwa swala hili ni yapi. Nataka uniambie unaitwa nani, alafu niambie wewe lugha ya Kiswahili unaienzi au la.
Naitwa Terry Wangari. Lugha ya Kiswahili naienzi kwa maana inatumika nchini, unaweza enda hadi tu kule tu unaenda upatane na mtu lakini tu mnaongea na yeye Kiswahili juu ni lugha ya taifa.
Naam, na labda kuna watu ambao wanasema katika eneo hili la kati saa zingine Kiswahili ama lugha ya Kiswahili huwa ni ngumu kidogo. Wewe una yapi ya kusema?
Mi kwangu naona kaa ni la si naienzi juu inatumika na watu wengi duniani alafu wanaielewa kwa urahisi. Kwa hivyo sioni ikiwa kwa naienzi tu.
Naam. Haya, asante. Haya tu ni baadhi ya vijana katika kaunti ya Nyeri wanasema kwamba wao wanaenzi lugha ya Kiswahili na wanasema kwamba ina muhimu sana. Lakini niseme kwamba pia baadhi ya watu wanaiangalia ni kama ni lugha geni, manake kama mfano kama hapa katika kaunti ya Nyeri watu wengi wanazungumza lugha ya mama ikiwa ni Kikuyu na wanachukulia tu Kiswahili kama lugha ya pili na Kiingereza kama lugha ya tatu, lakini utakuta kwamba labda kwa sababu katika shule utakuta kwamba baadhi ya masomo yanaendezwa ama yanaendeshwa na lugha ya Kiingereza, unakuta kwamba Kiswahili basi ni kama watu hawaifahamu vyema na pia watu hawaichukulii na uzito kama lugha ya taifa ama kama lugha ile nyingine ya Kiingereza. Kutoka kaunti ya Nyeri, mimi ni Martin Munene.
Na Martin kutoka Nyeri. Kutoka huko tunaelekea moja kwa moja katika kaunti ya Kajiado ambako mwandishi wetu Nancy Kering pia anazungumza na baadhi ya watu kuhusu matumizi ya lugha ya Kiswahili.
Mkuu Joseph Agina atueleze jinsi lugha ya Kiswahili inaenziwa. Karibu mwalimu, utuele.
Asante sana Nancy. Nashukuru sana Nancy. Basi Kiswahili ni lugha ambalo tunalipenda si sote katika bara la Afrika. Ni lugha tunaipenda katika nchi yetu tukufu ya Kenya. Tunajua umuhimu wa Kiswahili kwa sababu baadhi wetu sote tumeweza kupitia lugha ya mama na baadaye Kiswahili. Kiswahili ni lugha muhimu sana katika nchi yetu na hata katika bara la Afrika, na hata sasa nchi za nje zinaweza wakati huu zinachukua Kiswahili kuitumia kama mwendo msingi wa kuweza kuweka mawasiliano. Tunajua ya kuwa inaunganisha watu katika nchi yetu, inaunganisha katika lugha ya kuweza kuelewana. Hata wale ambao hawajaweza kujua kusoma na kuandika wanaweza kuzungumza hata kabla ya kuweza kufanya hivyo.
Je, labda wazo lako kuhusiana na labda Kiswahili, watu wengi wanaienzi kweli?
Wakati huu tukitazama hasa watoto wetu ambao wameweza kufika katikati ya umri wa chini mpaka hadi miaka 40. Kama Kiswahili kinapotea hasa na mambo ya Sheng. Sheng ni lugha ambayo imeweza kuchanganyika Kiingereza, Kiswahili na lugha ya mama. Tunapata Sheng haiunganishi. Wengi hawaweza kuelewa kwa sababu Sheng ambayo inatumika katika Kajiado utapata ina mgongano na Sheng ambayo inatumika Nairobi. Sasa ukichukua hao watu wewe katika baraza uweze kuhutubia ama uweze kuwasiliana na wao, kunakuwa na mgongano kabisa na inachafua, hasa ukifika wakati wa mitihani na wakati wa kuandika insha kwa mfano, tunapata shida kwa sababu wanafunzi wengi wakitoka nje, badala ya kutukuza Kiswahili kule nje, Kiswahili ambao wameweza kusomesha katika darasa, wao wanatumia Sheng na wanaingiza Sheng katika insha. Hiyo inakuwa ni hatari sana kwa sababu Vitabu vimechapwa vizuri, vitabu vya Kiswahili walimu wanasomesha vizuri nchi yetu. Wizara ya Elimu imeweza kuhimiza masomo mazuri, na ingependa katika utaratibu, lengo letu moja katika national goals ya Kenya ni national unity, na Kiswahili ni chombo kubwa sana ambacho kinatumika. Kwa hivyo Sheng iko ni hatari sana katika hali ya nchi wakati huu.
Je, labda unaona kama Kiswahili unapoteza umuhimu wake haswa wakati huu katika miaka zijazo, labda Kiswahili itaenda ikapoteza mizizi?
Ndio, kwa sababu tukitazama ikiwa watu wanatumia Sheng na ikiwa nje ya Sheng tunahimiza mambo ya masomo kutumia kwa lugha ya Kiingereza, kwa mfano chemistry ama kemia, jiografia, historia, yote katika lugha ya Kiingereza, na bado kuna ile Sheng inatumika. Kiswahili ambaye nitakana ituunganishe zaidi, naona kama isipopigwa darubini vizuri, basi kutakuwa na hatari.
Asante sana. Huyo ni Mwalimu Joseph Agina, Mwalimu Mkuu Joseph Agina ametueleza jinsi Sheng inaweza athiri lugha ya Kiswahili. Ametueleza umuhimu wa Kiswahili na kwamba Kiswahili kinastahili kuenziwa nchini Kenya. Wanafunzi wanastahili kujivunia Kiswahili, wananchi wa Kenya wanastahili kujivunia Kiswahili.
Naam, huyo ni mwandishi wetu Nancy kutoka Kajiado akizungumza hapo na mmoja wa walimu wakuu kuhusu umuhimu wa Kiswahili ama Kiswahili na teknolojia jinsi kinavyoweza kutumiwa humu nchini. Moja kwa moja tunakwenda katika kaunti ya Nakuru ambapo mwandishi wetu Evans Asiba pia ana mtaalamu mmoja ama ni mwalimu huyu ambaye anazungumza naye kuhusu umuhimu wa lugha ya Kiswahili. Asiba, habari ya Nakuru?
Babu Nakuru kwema, pengine nyinyi Nairobi. Tuseme tu kwamba tunapata tukiwa katika shule hii ya upili ya wavulana ya Nakuru leo tu tukiwa tukuzamia hili swala au mada leo ambayo tunazungumzia masala ya lugha ya Kiswahili, pengine imeathirika kivipi kuhusiana pengine utumizi mwingi wa lugha mama pia na ile lugha inayojulikana kaa ya Sheng ikiathiri tu kwa pakubwa, wengi wakiweza kuboronga lugha hii ya Kiswahili. Na moja kwa moja tu hapa tulipo ni mwalimu wa shule hii anayesimamia kitengo cha lugha ya Kiswahili anayejulikana kwa jina Tom Kim Barasa pamoja na wanafunzi wake wa kidato cha nne, akiwemo pia mwalimu naibu mkuu wa shule hii. Na moja kwa moja tunajiunga na mwalimu anayesimamia masala ya lugha ya Kiswahili katika shule hii aweze tu kusema nasi pengine hasa upande wa mafunzo. Tunajua kwamba wiki jana mlikuwa na kongamano katika shule hii iliyoshirikisha walimu wote wa Kiswahili kote nchini. Pengine ni mambo yapi mliweza kuzungumzia na unafikiria shida ilianza lini kuhusiana na kuborongwa kwa lugha hii ya Kiswahili?
Shukran sana kaka Evans Asiba, na vile nimeambiwa kwamba juma lililopita tarehe mosi mwezi wa 3 tulikuwa na kongamano la kitaifa la Kiswahili ambalo lilijumuisha walimu kutoka pembe mbalimbali za nje ambao walikuja katika shule hii ya upili ya Nakuru na wakaweza kutathmini yale mambo ambayo huwa yanatendeka, makosa ambayo hutendeka katika ufundishaji na pia utahini wa mitihani. Na wengi ambao walikuja hao waliweza kunyonya mawili matatu kuhusiana na hii lugha ashrafu na namna ya kuweza kuwafunza wanafunzi wao vizuri, na pia ni vipi wanaweza kuandaa na nyenzo ama vitahiniwa, ni vipi mwanafunzi anastahili kujibu maswali yake. Manake unapata wengi sana huweza kuyajibu kivoyola tu hivyo hivyo na kisha baadaye huishia kubunda mtihani wake. Naam.
Hebu tuambie pengine kwa mwaka huu, mwaka jana ukilinganisha, matokeo yalikuwa vipi na iwapo kuna haja yote kuweza kuimarisha zaidi lugha ya Kiswahili?
Mwaka uliopita, mwaka 2018 na pia mwaka 2017, somo la Kiswahili liliweza kudidimia. Unapata kwamba skuli ya kwanza nchini Kenya haikuweza kupata alama ambayo inazidi alama ya wastani ya B ongeza. Na ikumbuke kama mwaka 2017 shule ya upili ya Nakuru ilikuwa nambari 3 kote nchini kwa somo la Kiswahili. Lakini tukaja tukaona kwamba kuna udhaifu miongoni mwa wanafunzi. Kuna dhambi ambazo hawa wanafunzi huzifanya wanapojibu maswali yao.
Ndiposa tukaweza kualika walimu wakuje ili tuweze kuzungumza nao na wale watahini wakuu, na tunatumai kwamba kupitia haya makongamano, kwa mfano hii Jumamosi ambayo inakuja tarehe 16, tuna kongamano lingine la Kiswahili katika shule ya wasichana ya Alliance. Wanakuja wanafunzwa namna ya kuweza kufunza vitabu. Unajua somo la Kiswahili lina vitengo vitatu, kuna insha karatasi ya kwanza, kuna karatasi ya pili ambayo huhusisha ufahamu, ufupisho, matumizi ya lugha na isimu jamii, na karatasi ya tatu ambayo ni ya fasihi ambayo huhusisha vitabu, ushairi na fasihi simulizi. Kwa hivyo ni vyema wanafunzi waweze kusoma kwa kina na wafate yale masharti ambayo yamewekwa ili waweze kujizolea alama nzuri. Na tulipokuwa tunasahisha mitihani, tunapata kwamba wanafunzi wengi sana wanaathirika na lugha za mama. Lugha za mama wengi wanaleta katika Kiswahili, wengine wanaboronga sarufi, makosa kama hayo. Na unajua katika somo la Kiswahili ukifanya kosa kama hilo, kila kosa ambalo unafanya unapunjwa nusu alama. Lakini tunatumai kwamba walimu wakija pamoja na tuwe na warsha mbalimbali katika taifa letu hili la Kenya, waweze kuhamasishwa ni njia zipi mwafaka ambazo tunaweza tumia ili kuhakikisha kwamba hii lugha ashrafu, hii lugha kuu tukufu, na ikumbukwe kwamba kulingana na katiba ya Kenya sura ya 2 ibara ya 7a, lugha ya Kiswahili ni lugha rasmi na pia ni lugha ya kitaifa, na pia katika Afrika Mashariki ni lingua franca. Kwa hivyo lazima lugha hii ya Kiswahili iweze kupewa nafasi yake katika taifa letu na hata nchi za Kiafrika. Na ikumbuke pia Kiswahili pia katika Afrika nzima ndio lugha ambayo inazungumzwa kwa wingi. Naam.
Asante sana. Huyu amekuwa mwalimu wa shule hii anayesimamia masuala ya lugha ya Kiswahili, na moja kwa moja tunajiunga tu na mwanafunzi ambaye ni niseme kwamba yule mwenyekiti wa kikundi au kile kitengo cha masuala ya Kiswahili katika shule hii aweze tu kujitambulisha na pengine utuambie ni mambo yapi kwa wanafunzi kupitia katika vitengo hivyo ambao mnaunda kuweza kujifunza mengi zaidi kuhusiana na lugha ya Kiswahili inawasaidia vipi, na iwapo pia matumizi ya Sheng katika shule na mtaani inaweza inaathiri vyovyote kwa matokeo.
Shukran Bwana Kelvin. Kiniita Nyakundi Brian nitaitika. Kama mlivyosikia, mimi ndiye mwenyekiti wa kile kikundi cha Kiswahili katika shule hii ya upili ya Nakuru, na mambo mengi ambayo tunafanya, baadhi yake yakiwemo kama kuwahimiza wenzetu wanafunzi wajifunze kuzungumza kwa ile lugha ya Kiswahili wakiwa kwenye bweni, darasani, hata kule nyumbani wajizoeshe kuongea ile lugha sanifu, kwa sababu miaka mingi ambayo imepita tumeona kwamba ile lugha ya Sheng ile lugha mama imeweza kuathiri matokeo ya mtihani, kwa sababu mtu amezoea kuongea ile Sheng, kisha akiandika insha anafikiria yale maneno ambayo amekuwa akitumia ni Kiswahili sanifu, lakini matokeo yakikuja tunapata kwamba amewezoa alama mbovu sana, hakukwangura zile alama ambazo zinahitajika ili aweze kupata zile alama nzuri. Naam.
Pengine tu tunapohitimisha, tuambie wewe kama mwanafunzi ni yapi unajifunza kutokana na tuseme kwa makongamano tofauti tofauti ya lugha ya Kiswahili pamoja pia na niseme vikundi vya Kiswahili katika shule.
Naam, asante sana. Jina langu ni Patrice Keitany, ndiye kiranja msimamizi wa masuala ya masomo humu shuleni. Kwangu ningehimiza kwamba pia mashule ambazo hawana hizo vikundi vya Kiswahili waweze kuzianzisha, ndiposa wanafunzi waweze kuelezwa jinsi lugha hii inaweza kuboreshwa, kwa maana ili waweze kupasi katika mtihani wa kidato cha nne lazima waweze pia kupasi katika Kiswahili.
Tunapohitimisha, mwalimu, pengine tuwe kama naibu mwalimu mkuu wa shule hii, shida ipo wapi katika lugha ya Kiswahili?
Lugha iko kwa sababu wanafunzi wengi hawaongei kwa ile lugha ya sanifu, wanaathirika na ile lugha ya Sheng ambao wamezoea huko nje, na hiyo wanaileta mpaka shuleni, hata wakati wanaandika, na hiyo ndio inafanya unaona masomo ya somo la Kiswahili limeenda chini. Otherwise.
Pengine tu mlivyosikia, hao ni walimu pamoja na wanafunzi katika shule hii ya upili ya Nakuru ya wavulana wakiweza tu kutupa kutathmini lugha ya Kiswahili ni vipi inatumika na ni wapi inaborongwa na sababu ni zipi. Kutoka hapa tuelekee mapumzikoni tuweze tu kupata pengine kabla ya kurudi katika kuzamia swala hili la lugha ya Kiswahili.